Yako sisi Babati Mjini kwa kutenga muda wenu kututembelea. Kwetu sisi imekuwa ni faraja, lakini kwetu sisi tumepata nguvu tena ya kusonga mbele kwa kuwa tunaamini mko pamoja na sisi, na pale tunapokuwa hatuko sawa mnaturudisha kwenye mstari. Tunashukuru sana wewe na timu yako. Lakini la pili nimpongeze mkurugenzi, mwenyekiti wetu wa halmashauri na timu nzima ambayo wametekeleza miradi hii. Mimi kama mbunge wa jimbo napokuwa naomba pesa kidogo kidogo, Mheshimiwa mwenyekiti, hao watu wamekuwa wakisimamia siku zote. Kwa hiyo niwapongeze sana sana sana. Lakini na chama chetu pia kwa ngazi ya wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti, wamekuwa wakitembelea hii miradi. Kama mbunge wa jimbo sijawahi kuona tukipungukiwa katika ushirikiano. Niwashukuru sana ndugu zangu. Na mwisho nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kutupatia fedha nyingi kwenye jimbo letu. Mheshimiwa mwenyekiti, fedha ni nyingi za maendeleo. Mheshimiwa Rais amekuwa akitupatia. Kubwa zaidi sisi ni kumsemea kwa wananchi, kwa sababu Mheshimiwa Rais amedhamiria kwa dhati kabisa na serikali yake kuondoa zile kero ambazo zinagusa wananchi moja kwa moja, upande wa afya, upande wa elimu, maji na kadhalika. Kwa sisi tunamshukuru wa Babati Mjini, tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Ametupa fedha nyingi sana. Tumetembelea tu miradi ya Uviko 19, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti kuna miradi mingine inaendelea. Kwa kweli tunamshukuru sana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, na sisi hatutomwangusha, tutaenda kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mbunge nitafanya ziara, tutasema fedha hizi zimetoka wapi, wananchi wajue kwamba Mheshimiwa Rais anawakumbuka muda wote na amekuwa akituletea fedha.
Ziara yetu hii imeanza kule wilaya ya Hanang na tumekwenda safari hii kwa staili tofauti kidogo, kwa sababu tumejigawa katika makundi kama matatu. Kundi moja ninaliongoza mimi mwenyekiti wa mkoa, kundi lingine analiongoza katibu wetu wa CCM wa mkoa, na kundi lingine la tatu analiongoza mheshimiwa mneki wetu Joakim, tunamfahamu wote. Lakini makundi haya yote tuliposambaa wilaya ya Hanang na baadaye jioni tukawa tunafanya hitimisho, tumeona kuna mambo mazuri na kazi kubwa sana imefanyika ndani ya miezi miwili ambayo haijawahi kutokea. Na kila wilaya ina staili yake. Nne si lazima iwe mbili mara mbili. Nne inaweza ikawa mbili mara mbili, inaweza ikawa mbili ongeza mbili, inaweza ikawa ni tatu ongeza moja, hata nne ongeza sifuri, ingawa ni sifuri lakini ni nne. Tano toa moja pia nayo inakuja kwenye nne. Kila wilaya imepita kwa njia yake, kwa staili yake, na wametofautiana sana. Kwa sisi tunaoona na tulioangalia miradi kwa kila wilaya, na tumejifunza mambo mengi kidogo, na jinsi ambavyo kila mmoja ametumia mbinu zake na kufanikisha mradi kuwa mzuri zaidi. Sasa na sisi huku hatuingii sana, kwa sababu lengo letu lipo na maelekezo ya serikali yetu yapo, lakini sisi ni kuhakikisha kwamba kile ambacho kimejengwa, je, kiko kwenye kiwango kile kinachotakiwa na serikali na kwa kadiri maelekezo yalivyo. Basi hiyo ndio kitu kikubwa sana tunachokiangalia. Ninasema hivi kwa sababu wilaya ya Hanang kama ilivyogusiwa, madarasa yote wameweka vigae, tiles zimewekwa kwa madarasa yote wilaya nzima. Sasa namna walivyofikia kwenye ile hatua, sisi tunapongeza, lakini hatuwezi kuhoji na wilaya nyingine kwa nini hamjafikia pale. Hiyo haipo kwenye maelekezo ya serikali, tunafahamu wote. Tutakachohoji ni kile ambacho kiko kwenye maelekezo, na lazima yale maelekezo yawe yamefuatwa. Sasa wilaya ya Hanang ndio wilaya pekee tuliyoiona ambayo madarasa yote wameweka vigae kwa chini, na ni standard nzuri sana, na ni hatua mojawapo ambayo baadaye na sisi tutashawishi siku ya halmashauri kuu ya mkoa kwamba basi kuna kila sababu ya kuona madarasa hayo kwa namna yalivyokaa. Ni jambo nzuri sana. Wilaya nyingine wao wametimiza wajibu wao kwa kadri maelekezo yalivyo, wale wamejiongeza kidogo, ni sifa ya aina yake, lakini si sharti, sio sharti. Sakafu ni nzuri, zimewekwa zote, na safari hii tumeona kila mahali, hakuna mahali ambapo tumekuta kuna nyufa, iwe kwenye ukuta, iwe kwenye sakafu, mahali pote madarasa yote yako kwenye standard inayotakiwa. Kuna mapungufu madogo madogo tumeyaona kwenye wilaya nyingine, lakini yale mapungufu nayo na sisi tumetolea maelekezo, na si jambo nzuri sana Labda kusemea vibaya kwa jinsi watu walivyofanya kazi, na kazi ile inalipa ni nzuri mno. Sasa tulipoingia leo wilaya ya Mbulu hivyo hivyo, kuna mambo yanatofautiana na wilaya ya Hanang, na kuna mambo ya wilaya ya Mbulu yametofautiana na ya wilaya ya Babati mji. Kila mmoja, ndio maana nasema amekwenda kwa njia yake na njia aliyoiona kwamba hii itanifikisha haraka kwenye ile. Kila mmoja alitumia njia hiyo na imekuwa na ufanisi wa hali ya juu. Ninakuja kwenye wilaya yenu ya Babati mji. Hapa ndio mahali ambapo leo na mimi sikuwa na maswali mengi sana kama ilivyo wilaya nyingine. Leo maswali yetu hapa yamekuwa machache. Mheshimiwa DC tunamshukuru sana. Tunajua leo yuko safarini na amepewa ruksa, na sisi tuliobaki ndio tutakuwa tunatimiza wajibu wa kazi hii ambayo iko mbele yetu. Lakini DC na timu yake yote, mkurugenzi na wataalamu wote, na tunawashukuru sana kwa jinsi mlivyosimamia miradi hii kikamilifu na kwa ufanisi wa hali ya juu sana. Babati wamejiongeza, Babati mji wamejiongeza kwa maana ya madarasa yao yote yana umeme. Hili halipo kwenye madarasa ya wilaya nyingine. Ndio maana mimi nasema hatukupenda sana kuhoji kwa nini umetumia njia hii. 2 mara 2 4, 2 ongeza 2 4, wacha kila moja na njia yake, ila lete ufanisi. Hapa madarasa yote yameonekana yana umeme, yana umeme. Ukienda kule Kiteto, mimi nimepata nafasi kidogo ya kupiga ziara ya siku 2-3 kule wilaya ya Simanjiro, sio kwenye ziara hii. Kabla nilipata ziara kule. Kule nimekuta kuna kitu tofauti kidogo. Katika madarasa mawili, kila madarasa mawili katikati kuna ofisi za walimu kule. Na tena karibu yote ofisi katikati, madarasa mawili ofisi katikati. Unaona jinsi ambavyo, lakini hiyo sio sharti. Hiyo sio maelekezo ya serikali, ila ni walijiongeza, au sio jamani? Walijiongeza. Na kule kujiongeza basi na wao wamesema kwamba ofisi ni muhimu na kila madarasa mawili kuna ofisi katikati. Sasa haya mengine ya watu kujiongeza, sisi tunatoa pongezi kubwa sana na tunawashukuru sana wenzetu wa Babati. Nyinyi ninajua kwamba mafanikio yenu pia ni makubwa katika mambo mengi mengi sana. Hapa kuna kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge na naibu waziri wetu. Tuna kila sababu ya kumshukuru sana. Tulipokuwa njiani kule nilieleza kidogo nikajua kwamba aha, nimegundua siri yenu. Sasa siri iko hapa. Kuwa na kiongozi wa ngazi ya juu ni faida pia. Na mambo mengi yatarekebika sana. Ha? Maana yeye kama kiongozi wa serikali katika pite yake pia naye ameelekeza baadhi ya mambo. Na sisi kama watenda kazi wa ngazi ya wilaya basi tutakuwa tunapata malezi ya karibu ya serikali, ha? Kutoka kwa naibu waziri. Kuona kwamba kwa muda wa miezi miwili madarasa mengi mengi ndani ya mkoa na ndani ya nchi hii yametekelezwa na tena kwa kiwango kinachotakiwa, na kuna ufanisi mkubwa sana sana. Hapa watu wanazungumza mambo ya huko mbele ya safari. Mimi ninachosema ni lazima tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu angalau tuwe hai. Hii ndio kitu ya maana, tuwe hai. Kampeni ya huko mbele ya safari ya Mama Samia mwaka 25 kwa kweli kitaeleweka, kitaeleweka sana. Na mimi ninashukuru kwanza kina mama wote wameelewa somo. Hakuna kitu cha kupongeza kama hiki. Kina mama wote wameelewa somo. Safari hii sio kama ile. Habari ya upendeleo wakati mwingine inaweza karudi upande wetu, angalieni sana. Lakini na inawezekana. Sisi oye. Na lakini nimeona na kina mama wamejipanga, wanamsaidia mama mwenzao. Na rais wetu yuko jasiri sana. Ni jasiri sana. We angalia jinsi ambavyo amewapiku wanaume. Ha? Rais wa Kenya mwanaume, rais wa Uganda mwanaume, marais wengine wote waliozunguka huku wanaume. Mama ndio rais wa Tanzania.
Lakini amewapiku kwa njia ifuatayo. Kule Kenya na kule mataifa mengine, kilichokuwa kinafanyika kwa fedha hizi za mkopo ni kwa labda ni kununua sanitizer, barakoa, maji, nini, mambo madogo madogo, semina, kongamano, pesa ikaisha pale. Pesa ya wanaume imeteketea kwenye mambo haya madogo madogo, lakini ni mkopo. Sisi mama kwetu ametumia akili ya hali ya juu, amesema fedha labda zitumike kwenye haya mambo ambayo yatasaidia. Ukiipeleka kwenye elimu, si elimu inatolewa kwa ajili ya kupambana na korona. Ukiipeleka kwenye afya, si ndio afya inapambana na afya za Watanzania? Ukiipeleka kwenye maji, si ndio kwenye maji ndio namna ya kupambana na korona pia nayo. Ha? Kwa hiyo kuna mambo mengi mama ameelekeza fedha zetu kule, na sasa ina ufanisi ambao haujawahi kutokea. Hapa wanaume wamepika, hajawapiku wanaume.
Kama oye
Sisi amoye, sisi tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu na kwa kazi nzuri anayotufanyia sisi wa Tanzania. Na lakini mimi nimeona CCM ni chama imara sana, na kwa sababu na rais wetu wote wanafanya kazi kwa maelekezo na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kila rais kwa wakati wake amefanya kazi nzuri. Tunakwenda hatua kwa hatua, na mimi naona inazidi kuboreka zaidi. Mimi nimeanza siasa sina ndevu, Mheshimiwa Kololi, nimeanza siasa sina ndevu, lakini nimeanza siasa sina mke, sijaoa. Nimeanza niko kama yule kijana, lakini yule kijana ndevu imeota. Mimi nimeanza siasa sijaoa, lakini tangu nimeanza siasa nikiwa na umri mdogo, ni kuna mambo mengi hapa katikati nimejifunza, na ninatambua kauli mbiu ya kila rais. Rais wa awamu ya kwanza alikuwa anasema uhuru na kazi, uhuru na kazi, ndio kauli ya rais wa awamu ya kwanza. Wa awamu ya pili anasema ruksa, kauli mbiu yake ruksa. Rais wa awamu ya tatu anasema wazi, ukweli na haki. Wazi, ukweli na haki, utandawazi. Rais wa awamu ya tatu. Wa awamu ya nne anasema ari mpya, kazi mpya na nguvu mpya, maisha bora kwa kila Mtanzania. Ndio rais wa awamu ya nne. Rais wa awamu ya tano anasema hapa kazi tu, hataki kusikia kitu kingine, hapa kazi tu. Rais ya awamu ya sita anasema kazi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Kila mmoja na kauli mbiu yake, na kila mmoja amefanya kazi kwa kadri ya uwezo wake. Sasa mimi ninachoona ni kwamba kwa kadri tunavyokwenda ndivyo mambo yanavyozidi kuwa bora zaidi. Mama sasa hivi ameonyesha njia ambayo Watanzania kwa muda mfupi huko mbele ya safari tutakuwa na mafanikio makubwa sana. CCM hoye! Mama Samia hoye!
oye.
Tuendelee kumpongeza wale wachache wote ambao hawajaelewa somo, hawatambui jitihada za rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, na sisi lazima tuwapinge kwa udi na uvumba, tuwapinge, tupinge kauli zao hadharani, wapi, lazima tupinge kauli za aina hiyo. Hawana maana yoyote, hawatutakii mema. Na kwanza dunia itatushangaa, unajua, kwa maneno yale dunia itatushangaa sana kwamba sisi angalau tumebahatika tuna rais mama, alafu tunataka tuendelee na maneno ya mfumo dume. Ni kitu hakifai sana Hakifai sana. Kwa hiyo tujaribu kwa kukazana na kuhakikisha kila mmoja kwa nafasi yake anatetea jitihada za rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Waheshimiwa viongozi.